A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, jamalul insani fi lisanihi, uzuri wa mwanadamu upo katika ulimi wake. Ukitaka kumtambua mwanadamu uzuri wake, basi angalia mazungumzo yake, angalia anavyoongea, angalia maneno yake. Jamalul insani fi lisanihi, uzuri wa mwanadamu upo katika mazungumzo yake, upo katika ulimi wake. Wa nisful akhar, na uzuri mwingine fi aqlihi, upo katika akili yake. Allahu akbar! Ndugu zangu, ukitaka kumtambua mwanadamu akili yake kama imetimia vizuri, muangalie mazungumzo yake, anachokitoa katika ulimi wake ni kipi, utaitambua akili yake imetimia au ina matatizo. Kwa hiyo ukitaka kumtambua mwanadamu akili yake ina matatizo, fandhur ila kalamihi, angalia katika maneno yake ambayo anayazungumza. Amma alwajhu huwa mujarrad khilaf. Allahu akbar, Allahu akbar. Ama huo uzuri wa uso ambao mnauona ni khilaful khariji. Uso wa mwanadamu ni mfuniko tu wa nje. Ukimuona binti mzuri kabisa kapendeza na sura nzuri kweli kweli, muangalie katika maneno yake. Je, ana maneno mazuri? Kwa hiyo uzuri wa mwanadamu upo katika maneno yake na ulimi wake. Na ukitaka kutambua akili ya mwanadamu kama imetimia, angalia mazungumzo yake. Huu uso sio uzuri wa mwanadamu. Uso ni khilaf tu, ili alkhariji, ni lile jidude tu la nje ambalo limefunika pap. Utafika wakati uso huu utazeeka, utakunjana kunjana, huo uzuri unaodai wewe wote utaondoka. Allahu akbar. Kama wewe unajiona ni mzuri kupitiliza kuliko mwingine mpaka inakujaa takabur katika nafsi yako, itafika siku wewe utafika miaka 50, 40 na kitu, 60 huko, uso unakunjana, unakuwa mzee, uzuri wa uso wako wote unapotea. Kwa sababu gani? Ni khilaful khariji, ni jidude tu la nje ambalo limewekwa katika uso wako. Lakini kama una tabia njema, hata ukizeeka uzuri wako bado upo. Kwa hiyo hii khilaful khariji laisa lahu maana, halina maana yoyote. Allahu akbar, halina maana yoyote ndugu zangu. Kwa hiyo uzuri wa mwanadamu upo katika ulimi wake. Ulimi wako kama ni mchafu, hata kama wewe ni mwanamke mzuri dunia nzima, utabaki kuwa mbaya tu. Hata kama wewe ni handsome fi kulli alalam, utabaki kuwa mbaya tu. Hata kama wewe ni handsome ulimwengu mzima, utabaki kuwa mbaya tu. Kwa sababu gani? Ulimi wako mbaya, mchafu, unatoa maneno machafu. Kwa hiyo ndugu zangu, uzuri wa mwanadamu upo katika ulimi wake na sio katika sura yake. Walhamdulillahi rabbil alamin.